Kamati ya Sheria, Haki na Hadhi za Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki EALA imepokea rasmi na kuanza kujadili malalamiko ya tuhuma za matumizi mabaya ya ofisi zinazomkabili aliyekuwa Katibu Mkuu wa jumuiya hiyo, Dkt. Peter Mathuki.
Hii kesi ni kesi ambayo wazungu wanaita unprecedented case, kwa maana ya kwamba haijawahi kutokea huko nyuma. Katibu mkuu wa jumuiya, unajua katibu mkuu wa jumuiya ni mtu mkubwa sana katika ngazi ya nchi, unaweza kusema ni mtu mwenye nafasi kama ya waziri mkuu wa nchi. Sasa anapofikia sehemu anachunguzwa, ni jambo kubwa sana, na kimsingi lilihitaji juhudi kubwa za wabunge kuketi kujaribu kupitia nyaraka kama kamati, na hili bango nililoshika hapa ni ushahidi kwamba jambo lenyewe ni zito. Bando lina ushahidi ambao umeletwa na mleta tuhuma anayedai kwamba amepokea tuhuma hizi, baadhi ya mambo amepokea kutoka kwa whistleblower, wale ambao wanatoa taarifa, na amezicompile, ametuletea sisi tufanye kazi ya kuchunguza, na tukiona kweli then tuandae ripoti yetu kwenye hili mara baada ya uchunguzi wetu.
Ya kamati kukamilisha taratibu zake na kuandaa hizo tuhuma, ni kwa wakati gani ambapo kamati itawasilisha ripoti yake kwa bunge ili hatua zaidi ziweze kuchukuliwa kutokana na sakata hili la Dr. Peter Mathuki?
Sisi ni sehemu ya bunge, kwa hivyo utaratibu ule uliowekwa na bunge unanitaka kamati yangu ikutane, na inapoketi keti kama quasi judicial, yani zile vyombo vya kisheria vya kimahakama ambavyo sio mahakama pase, lakini nusu mahakama. Tunatakiwa tumsikilize mlalamikaji aliyeibua hili jambo ambaye ni huyu niliyesema ni mbunge mwenzetu kutoka South Sudan, lakini pia tusiende tumpe nafasi anayelalamikiwa Bwana Peter Mathuki, tuone yeye anasema nini kuhusiana na hizi tuhuma.
Inafahamika kwamba kwa sasa Dr. Peter Mathuki hayupo tena katika Jumuiya ya Afrika Mashariki baada ya Rais wa Kenya Dr. William Ruto kumteua kuwa balozi wa Kenya nchini Urusi. Ni kwa namna gani ambavyo mhimili wa bunge la EALA una mamlaka ya, ikiwa kama hizi tuhuma zitakuwa ni za kweli, kumwajibisha mtu ambaye hayupo kabisa katika viunga ama mamlaka yoyote ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Yapo mambo yanayoweza yakafanyika licha ya kuwa ameshaondoka. Nchi zikiona, sisi kama bunge tutakapotoa azimio letu kwenda kwa nchi, kwa maana ya viongozi wakuu wa nchi wanachama wa jumuiya, wao wataona kwa namna gani huyo aliyekuwa katibu mkuu achukuliwe hatua za kinidhamu.